Mwenyekiti wa wamachinga katika eneo hili la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Tumechukua nafasi hii kuwaita leo kuzungumzia changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu hasa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kama tunakumbuka vizuri, tarehe 14 mwezi wa 9 Mheshimiwa Rais akilihutubia taifa alielekeza wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha wanatupanga vizuri wamachinga, kwa sababu anaamini, lakini wakati fulani hata sisi wenyewe tuliona kwamba sasa majiji yetu yalikuwa yamegeuka vibanda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga tulipokea jambo lile kama fursa, kwa sababu tuliamini kuna watu walivamia tasnia yetu. Kwa sababu unaweza ukaona upande wako wa kushoto kuna mtu ameweka mtaji mkubwa, unaamini kabisa huyu sio machinga, manake anakuchelewesha wewe ambaye ulikuwa umepata fursa. Kwa hiyo kwa kauli ile ya Mheshimiwa Rais, sisi kwetu tuliibeba kama sasa ni ufunuo mpya ambao Mheshimiwa Rais sasa anaenda kututengenezea utaratibu mzuri wa kuhakikisha sasa wamachinga tunainuka hapo tulipo, tunasogea mahala pengine. Kwa sababu hiyo basi, baada ya siku mbili Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha pamoja cha wakuu wa mikoa wote nchi nzima pamoja na viongozi wa wamachinga wa mikoa yote nchi nzima. Tukafanya kikao cha pamoja kwa njia ya video na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo. Kwa sababu gani tulimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu au alifikiri Waziri Mkuu kuitisha kikao kile? Kwa sababu mara nyingi ukikumbuka kipindi cha nyuma, hawa watu waliopewa majukumu haya ndio watu ambao walikuwa wakitufukuza, lakini pasi na kutuonesha maeneo yapi ya kufanya biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu akaona kuna kila sababu ya kutoa maelekezo ya pamoja sisi wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga na viongozi wetu wa mikoa yote Tanzania nzima. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru viongozi hasa waliofanya vizuri kwenye majiji yote ya nchi nzima kwa maana ya kutupanga na kuweka vikao vya pamoja vya mara kwa mara kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri kwa utaratibu mzuri. Tumekuwa tukiona baadhi ya mikoa, tumekuwa tukiona Arusha, wao bado hawajaanza kujipanga, lakini vikao vinaendelea vizuri, kwa maana ya kwamba uratibu unafanyika baina ya wamachinga pamoja na serikali. Lakini tumeona hata Mbeya leo wana kikao, lakini tumeona hata Iringa, lakini tumeona Morogoro wameenda vizuri na wamemaliza, wako na asilimia 80 ya kupangana vizuri, lakini yote hiyo ni kwa ushirikiano. Tumepata shida kidogo mkoa wa Mwanza, tumepata shida mkoa wa Mwanza kidogo, viongozi kuna watu walienda wakafanya kazi bila makubaliano na wamachinga, lakini tumshukuru pia mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sababu mpaka sasa hivi vikao vinaendelea kuhakikisha kwamba wanaliweka lile jambo vizuri na kila mmoja apate haki yake ya kimsingi. Sasa nirudi katika eneo letu la Kariakoo na hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa tathmini tumefanya kazi vizuri sana kama sisi wamachinga. Tumefanya kazi vizuri. Kuna maeneo mengi sana ambayo tumeenda kuwapanga wamachinga sisi wenyewe, na mmeshuhudia kwa kauli hizi ambazo zilikuwa zikitoka miaka ya nyuma, sasa hivi tungeshuhudia majiji yetu ni mabomu kadhalika na kadhalika, lakini sasa hivi mmeshuhudia kwa baada ya sisi wenyewe kujitoa kupita kwenye maeneo yote, hasa kwenye mikoa na hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, kutoa elimu. Jamani, hebu tuangalie haya mazingira tunayofanya biashara. Je, gari ikiacha njia? Je, usalama wetu? Lakini pia hata huduma za kijamii, kwa sababu kuna maeneo mengine tunatumia vyoo vya binafsi. Hebu tujaribu kuishawishi serikali itutengenezee miundombinu, tuhakikishe kwamba tunaenda maeneo yaliyo salama, lakini pia yaliyo bora, lakini pia yanayofikika na wateja, kuhakikisha kwamba na sisi tunafanya biashara zetu kwa usalama zaidi. Kwa hiyo wakati tukitekeleza hilo jukumu jana tulianzia Faya. Niseme tu wazi kwamba wafanyabiashara wengi wa maeneo ya Kariakoo kiukweli mpaka sasa hivi bado, kwa sababu hapa Kariakoo tuna wafanyabiashara zaidi ya 13,000 12,000, bado hatujapata sisi eneo maalum lililotengwa maalum rafiki la kusema sasa twende. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wafanyabiashara wetu ambao wapo kwenye maeneo haya ya mjini tunawapeleka wapi. Kwa hiyo na wao wakatupa jukumu tuhakikishe tunawaelimisha wenzetu kwa wakati huu serikali ikiwa inajipanga, hasa barabara ya mwendokasi. Nyinyi wenyewe ndugu waandishi wa habari mnaweza mkashuhudia hata mkitoka hapa, kwa sababu jana tulisafisha upande mmoja ndio tukapata hiyo shida kidogo. Na niwahakikishie na niwaambie Kwamba hata waliofanya vurugu za jana, mimi nataka tu niwaambie ukweli, sio wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara halisi wote tulikuwa tukiwaelimisha walikuwa wanavunja wenyewe. Hapakuwa na mgambo, hapakuwa sijui na mtumishi wowote wa serikali, tulikuwa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ukatokea ule ugomvi rabsha kidogo, kurushiana mawe, lakini tuchukue pia nafasi hii kuwashukuru jeshi la polisi, hasa OCD wetu wa Msimbazi, akawa yupo karibu na sikukuu jana, lakini akawa yupo akatusaidia na ugomvi ule ukawa umeenda, na pia wale wahalifu tumewakamata, na ndio maana tukabainisha kwamba sio wafanyabiashara, wachache wapo, wengine walikimbia. Lakini mfanyabiashara anayeamini amekuja sokoni kufanya shughuli zake lazima atusikilize ama lazima atii maelekezo ya serikali. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba jana kilichotokea Kariakoo ni sisi kwa sisi, tuligombana wenyewe kwa wenyewe, lakini ni ugomvi ule tu wa utaratibu kuwaelimisha wenzetu. Jamani, hebu muangalie hii barabara, mpita kwa miguu anapita wapi? Hebu angalia huku wapita kwa miguu anagongwa. Bahati mbaya sana juzi, hatuombee mabaya, wakati mkuu wa mkoa ametoka hapa kuzungumza na sisi wa machinga barabarani pale, alishuhudia mwenyewe mkuu wa mkoa kwamba kuna mwananchi aligongwa pale, lakini yote hiyo ni kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga vibaya kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo katika nafasi hiyo nichukue fursa hii kuomba serikali tutengenezewe mazingira yaliyo bora na rafiki. Tumeziona hizi changamoto kwenye maeneo ambayo tunapelekwa. Kweli maeneo mengi sio rafiki, hayana miundombinu. Kwa hiyo tuiombe serikali, kwa sababu wamachinga wote kwa ujumla wao kwa 85% wametii hili zoezi bila kelele. Basi tuwaombe nao serikali wao watiifu katika jambo hili, watutengenezee mazingira mazuri, lakini hali kadhalika wale ambao hatujawapatia maeneo mazuri ya kwenda kufanya biashara, kama wapo kwenye maeneo tukiamini sio hatarishi, hayana sababu ya kuwafukuza, basi tuwape maelekezo na tuwatengenezee vibanda maalum. Pengine tuombe hata makampuni, inaweza ikaleta mandhari nzuri na watu wengine wakajifunza kwenye maeneo hayo kwa ajili ya watu, tusilete usumbufu mkubwa. Leo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa tathmini tuna takriban wamachinga 300,000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Na tukumbuke kuna wanafunzi juzi wamemaliza darasa la 7, wamefeli, wanaofeli wanaenda wapi? Wanakuja kwenye hii tasnia. Kwa hiyo tuiombe sana serikali ijikite kwenye jambo hili. Namna gani hawa wamachinga wamekuwa watiifu safari hii? Namna gani wameondoka wenyewe kwa kubomoa vibanda kwa nyundo ya mikono yao? Kwa hiyo na sisi tuwaombe serikali wajikite sana kutusikiliza, tushauriane, tutengeneze masoko sio yale ya zamani waliokuwa wanatengeneza kwa mawazo yao. Manake wao sio wafanyabiashara walio wengi. Kwa hiyo kuna masoko mengi walikuwa wanatengeneza kwa mawazo yao. Sasa hivi tushirikiane. Tukishirikiana kwa 100%, naamini kabisa jambo hili litaenda kwa usalama kama mlivyoona. Hizi ni rabsha za kawaida kwenye maelfu ya watu, mnapokuwa mnaelimishana, rabsha za kawaida lazima zitatokea. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuiomba serikali watuachie jambo hili, watushirikishe. Wao kazi yao watupe ulinzi tu kwa watu wa namna ile. Sisi tuko tayari kuisaidia serikali kwa namna kubwa, kwa nguvu kubwa, kuhakikisha kwamba hata wanaotokea hao wahuni, hao wanaotokea watu ambao wanataka kujibanza kwenye tasnia yetu, kututengenezea mgogoro sisi na serikali, hatuko tayari kuwaunga mkono. Manake tumeona kwenye jambo hili kuna watu kadha wa kadha wanataka kulifanya jambo hili kama vile la kisiasa. Mimi ni waombe wa Tanzania na wajasiriamali wote waliopo duniani, umachinga ni kazi. Umachinga sio siasa. Umachinga ni fursa. Tumeona Mheshimiwa Rais akitamka juzi kwamba vijana wetu wanajiajiri wenyewe. Kama Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi anatambua kwamba vijana wake wanajiajiri wenyewe, na watu wengine wasitumie njia hii kufanya siasa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuwaombe sana Watanzania na wajasiriamali wote, tusitumike kwa wanasiasa, tudai haki zetu za msingi. Naamini serikali ya awamu ya sita ni sikivu. Tukidai haki zetu za msingi, naamini viongozi watatusikiliza na tutashirikiana nao na jambo hili litaisha kwa usalama na amani. Lakini pia nichukue fursa hii kwa nafasi ya leo mliokuja, ndugu waandishi wa habari, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana akawa ndiyo rais wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akibadili matokeo. Ninaposema akibadili matokeo, maana yake tulikuwa tukishuhudia serikali zilizopita, tukiondoa serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6, watu wakitenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwaondoa machinga.
Kwa ajili ya kuwageuza wamachinga watumwa kwenye taifa lao. Lakini Mheshimiwa Rais leo ametoa bilioni 5 kwa ajili ya kuwatetea na kuwatengenezea mazingira mazuri wajasiriamali wadogo katika nchi ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunampongeza pia na yeye Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya ziara yake mkoani Arusha akitupongeza viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumshukuru sana kwa kuona kazi yetu. Na sisi tuko tayari kumsaidia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda kwa usalama na amani, na kila mmoja atapata nafasi ya kufanya biashara yake kama maelekezo yake aliyoyatoa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5 kwa ajili yetu. Tunamuomba tukutane naye sisi kama wajasiriamali wadogo, ana kwa ana, tumwambie hata pengine asiyeyajua. Inawezekana zile hela zikatatua changamoto kama sio kwa asilimia 80 hata kwa asilimia 50. Tukaondoa haya magomvi ambayo yanaendelea au ambayo watu walitarajia kuondolewa machinga barabarani, basi kungetokea magomvi ambayo watu leo hawaamini kwamba hakuna ugomvi, wamevunja wenyewe. Kwa tumuombe sana Mheshimiwa Rais, tumuombe sana Mheshimiwa Rais, tukutane naye sisi wajasiriamali mikoa yote Tanzania nzima. Tuko tayari, atuite popote atakapokuwepo, twende tukamueleze changamoto zetu kwenye mikoa yetu. Inawezekana kabisa kwenye nafasi ya leo tunaona zipo fursa mikoani huko tunakotoka, lakini haziendelezwi ili vijana wakabaki huko kwenye mikoa hiyo badala ya kujazana hapa mijini. Tunaweza tukaona Mtwara kuna korosho, tunaweza tukatengeneza kule ajira. Tunaweza tukaona Dodoma kuna alizeti, kuna zabibu, kuna mifugo, tukatengeneza kule ajira. Lakini kanda za ziwa huko kuna maziwa, kuna watu wanalima, kuna watu wanafanya hivi, tutengeneze zile ajira kule za kujiajiri ili vijana wengi wasikimbilie mijini, hasa kwenye miji mikubwa hii ya nchi yetu. Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Rais atupe nafasi, amesikiliza makundi yote kama alivyotoa fedha hizi bilioni 5 kwa ajili yetu akiwa rais wa kwanza, na watu walikuwa wanatoa fedha kwa ajili ya kutuangamiza, basi awe rais wa kwanza wa kukutana na kundi hili la kimachinga, ili tuweze kuongea naye, ili tuweze kumwambia mambo mengi, tuzungumze. Tunaamini ni mama yetu, ni mama wa Tanzania wote. Tunaamini alichukua kijiti cha baba. Baba akiondoka anabaki mama, lakini hali kadhalika watoto mara nyingi huwaga wanalelewa na mama. Mama ndio anaweza kumfanya mtoto akasema, mama ndio anaweza akajua mtoto amekula au hajala. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya leo, tumuombe sana tukutane naye ili tuweze kumueleza changamoto zetu. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.